Uliozuka katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro.
Moto haupo tena na umepungua kwa kiasi kikubwa. Mara baada ya kupata taarifa za moto, tumepeleka vikosi mbalimbali, timu mbalimbali za wananchi, wale ambao wana ofisi za tours tumepeleka, na wametusaidia sana katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika zoezi la kuzima moto.
Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amejiondoa katika kinyang'anyiro cha kumrithi Liz Truss kama waziri mkuu mpya wa Uingereza.
Serikali ya Marekani imesema kwamba itaunga mkono juhudi zozote za Muungano wa Afrika kuhakikisha kwamba mchakato huu utaweza kufanikiwa, lakini bado hali yenyewe haileti tija kwa kuwa ni nini jambo ambalo watakwenda kulizungumzia bado hawajakubaliana.
Na Umoja wa Afrika umethibitisha kuwa mazungumzo ya kutafuta amani kaskazini mwa Ethiopia yataanza leo Jumatatu nchini Afrika Kusini. Je, juhudi hizi za hivi punde zitafaulu kuvimaliza vita vya Tigray? Ndilo gumzo letu leo asubuhi. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Caro. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amejitoa kinyang'anyiro cha kumrithi Liz Truss kama waziri mkuu mpya miezi michache tu baada ya kujiuzulu. Katika taarifa yake, Johnson amesema anaamini alikuwa na nafasi nzuri ya kushinda kinyang'anyiro hicho kupitia chama cha Conservative na kwamba hata hivyo anaamini sio sawa kuwania. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Johnson ameongeza kuwa amefikia hitimisho kwamba hili sio jambo sahihi kwa sababu hangeweza kutawala ipasavyo bila ya chama kilichoungana. Anayeongoza katika kinyang'anyiro hicho kwa kumrithi Bi Truss ni waziri wa fedha wa zamani Rishi Sunak. Mgombea mwingine anayewania ni Penny Mordaunt ambaye hajapata uungwaji mkono wa wabunge 100 wanaohitajika kufikia leo Jumatatu mchana ili kumwezesha kufuzu katika uchaguzi huo.
Marekani, Uingereza na Ufaransa zimeshutumu madai ya Urusi kwamba Ukraine inajiandaa kutumia bomu chafu yenye mionzi kwenye ardhi yake. Katika taarifa ya pamoja, wamesema madai hayo ni ya uongo na ulimwengu utaona kupitia jaribio lolote la kuitumia kama kisingizio cha kuongeza uhasama. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema kuwa madai hayo ni ya kipuuzi, kwani ni hatari, na kuonya kwamba Warusi mara nyingi wanashutumu wengine kwa kile wanachopanga wenyewe. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa atarekebisha hatua za kupambana na ufisadi nchini humo kufuatia uchunguzi wa dhuluma uliofanyika chini ya mtangulizi wake. Ramaphosa ameongeza kuwa kwa sasa nchi hiyo inatoka katika kipindi cha giza na kigumu. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Kiongozi huyo ameongeza kuwa watu wamechoshwa na ufisadi ambao unaipora Afrika Kusini mustakabali wake. Mapendekezo ya tume hiyo ni pamoja na kufunguliwa mashtaka ya jinai kwa watu waliohusika na ufisadi, mabadiliko ya sheria na kuanzishwa kwa chombo cha kupambana na rushwa. Uchunguzi huo uligundua kuwa rais wa zamani Jacob Zuma alikuwa amewaruhusu wafanyabiashara watatu wa karibu kupora rasilimali za serikali na kushawishi sera ya serikali.
Na takriban watu 9 wamethibitishwa kufariki kufuatia shambulio la kundi la wapiganaji wa jihadi kwenye hoteli moja ya Kismayo kusini mwa Somalia. Watu 50 wamejeruhiwa huku mamlaka ikionya kuwa huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Washambuliaji watatu wameuawa na vikosi vya usalama baada ya kuvamia hoteli hiyo. Kundi la wanamgambo wa Al-Shabab lenye mafungamano na kundi la Al-Qaida limekiri kutekeleza shambulizi hilo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Nchini Kenya, matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia Gulf Radio, Nyota FM na Kaya FM. Nchini Tanzania, tegea sikio kupitia Radio Free Africa, Loliondo FM na visiwani Zanzibar, Zenji FM, na huko Uganda ni Voice of Karamoja. Aidha msikilizaji, kwa moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako msikilizaji unaweza pia kutuachia maoni yako kuhusu unayoyasikia leo asubuhi katika Amka na BBC. Mimi ni Caro Robi, karibu tena. Serikali ya Tanzania imeendelea na zoezi la kudhibiti moto uliozuka Ijumaa usiku kwenye eneo la Karanga lililopo katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Zaidi ya askari 500 wa vikosi mbalimbali, wanafunzi kutoka chuo cha wanyamapori Mweka, waongoza watalii na wapagazi wameendelea na zoezi la kuuzima moto kwa zaidi ya siku mbili mfululizo katika maeneo hayo yanayopita watalii wanaoenda kwenye kilele kirefu zaidi Afrika. Huyu hapa ni mmoja wa wafanyabiashara kutoka eneo hilo tuliozungumza naye awali.
Athari yake ni kubwa kwa mtazamo wa haraka kwa wageni ambao walikuwa tayari wako mlimani na ambao walikuwa wanajiandaa kupanda. Kwa wale ambao walikuwa tayari washafika kwa sasa hivi, kwa wale waliokuwa juu, njia imebidi zibadilike. Waliokuwa wanatakiwa kushuka kwa njia ya Mweka inabidi washuke kwa njia ya Marangu ambao ni parefu zaidi na mazingira tofauti.
Inatia wasiwasi kwamba hali itakuwaje kwa wale ambao tayari wako kwenye harakati za kusafiri au tayari wameshafika, wanapata ile hofu kwamba ule moto utakuwa kwa kiwango gani na kwa muda gani. Kwa hiyo panatokea hiyo sintofahamu ya pande zote.
Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck alizungumza na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania, Nurdin Babu, na kwanza alimuuliza nini chanzo cha moto huo.
Chanzo cha moto hakijajulikana. Kwa hiyo sisi na vyombo vyetu vya usalama baada ya kufanya hii kazi ndio wataendelea na uchunguzi kujua chanzo cha moto.
Mmechukua hatua gani ikiwa kwamba moto umezuka toka Ijumaa usiku?
Hatua zimechukuliwa na tumeudhibiti sasa, moto haupo tena na umepungua kwa kiasi kikubwa. Mara baada ya kupata taarifa za moto, tumepeleka vikosi mbalimbali, tumepeleka timu mbalimbali za wananchi, wale ambao wana ofisi za tours tumepeleka, na wametusaidia sana katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika zoezi la kuzima moto.
Tuna taarifa Jumamosi na Jumapili mlipanda kwenye ndege na kuweza kwenda kufanya tathmini kufahamu athari zikoje, pengine hali mlionaje?
Tulisema tutumie ndege kwa sababu ili tuone ukubwa wa tatizo ni nini au ukubwa wa moto ni kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa mara ya kwanza hali ya hewa haikuwa nzuri sana, tukarudi, lakini tukaenda tena jioni saa 11 tukafika, tukaona ukubwa wa tatizo, na ndio tulivyorudi sasa, tukaenda tukaongeza nguvu, tukajipanga. Kwa hiyo vijana wamefanya kazi nzuri sana jana mpaka usiku, hali imeendelea kuwa nzuri sana sasa.
Kuna wananchi wamepata madhara kutokana na moto huu?
Tunamshukuru sana Mungu kwamba wageni wote wote wageni wanaotoka nje ya nchi na wa ndani ya nchi, hakuna mtu aliyopata madhara aina yote mpaka sasa.
Mlima huu umekuwa ukikumbwa na moto mara kwa mara. 2020 changamoto kama hii ilitokea. Je, mnajiandaa vipi ikiwa moto unatokea nyakati hizi ambazo ni za kiangazi?
Kweli kama unavyosema, lakini mimi nataka niwashauri tu viongozi, niwashauri wananchi wanaozunguka mlima kwamba mlima ule ni faida ya Watanzania wote, ndio dhahabu ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, wananchi wasiendelee kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo natia hasara kubwa sana nchi yetu. Tumeacha shughuli zote kwa siku 3 mfululizo, na pengine na kesho tutaendelea katika kuhakikisha tunauzima moto. Kwa hiyo wananchi wote wasiende na sigara kule mlimani, au wale ambao wanalinda asali wasiende kuwasha moto kwa ajili ya kufukuza nyuki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wito wangu kwao, tuulinde mlima wetu na jambo hili lisitokee tena.
Na msikilizaji Vincent JJ Kaji anasema kwa kweli kila laheri na hongera sana kwa wanaozima moto katika mlima Kilimanjaro. Crispin Swe anasema ni wakati sasa serikali tunaiomba ichunguze kuhusu hii mioto ambayo inawaka kila mara katika eneo hilo. Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania anasema ni jambo sahihi kudhibiti moto unaowaka huko mlimani Kilimanjaro ili kuondoa hofu kwa wapangaji. Na asante Amir Mauli Faki kwa kutufahamisha mengi kuhusiana na yanayojiri huko visiwani Zenji kupitia matangazo yetu. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amejiondoa katika kinyang'anyiro cha kumrithi Liz Truss kama waziri mkuu mpya. Mariam Dodo Abdalla na taarifa zaidi.
Taarifa kutoka kwa Johnson imesema ana uungwaji mkono wa kutosha kuendelea na azma yake ya kukipa ushindi chama chake cha Conservative katika uchaguzi mkuu, lakini amesema kwa sasa hana muda wa kumwezesha kuwania uongozi wa chama hicho. Malcolm Rifkind, mbunge wa zamani wa Conservative, amesema amefurahishwa na uamuzi huo wa Boris Johnson.
He said in his statement that you cannot govern without the support of your own parliamentary party.
Alisema katika taarifa yake kwamba hawezi kuongoza bila ya kuungwa mkono na chama chako, na ni wazi kwamba hakuwa na uungwaji mkono.
And it was clear he never had that. And therefore, this is an enormous relief that we have been spared that, that we have been spared that.
Hii ni afueni kubwa tuliyoipata.
Waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak kwa sasa ndiye anaongoza katika kinyang'anyiro hicho cha uwaziri mkuu. Ameahidi iwapo atakuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza atarejesha uadilifu katika serikali. Mgombea mwingine anayesalia ni Penny Mordaunt ambaye hajapata uungwaji mkono wa wabunge 100 wanaohitajika kumwezesha kufuzu kuwa katika uchaguzi huo. Hata hivyo, Bi Mordaunt amesema yeye ndiye yuko katika nafasi nzuri zaidi kuleta mshikamano ndani ya chama cha Conservative. Ameiambia BBC kwamba watu wamechoshwa na mivutano na kutoa wito kwa wanachama wenzake wa Conservative kuanza kutilia maanani mahitaji ya raia.
The reason why I'm doing this is because I think I am best placed to bring the party together.
Sababu kwa nini ninafanya hivi ni kwamba nadhani nipo katika nafasi nzuri ya kukileta chama pamoja.
We have got to come together.
Inabidi tushikane.
We can't deliver for people.
Hatuwezi kuwawajibikia watu.
People are fed up of the factional rows, the focus on ourselves.
Watu wamechoshwa na mivutano ya kimrengo. Ni lazima tukumbuke kwa nini tangu mwanzo tulifika hapa.
We have got to remember why we came into this place in the first place.
Ilikuwa ni kuwatumikia wananchi wa maeneo yetu na jamii zetu.
It was to serve our constituents and our communities.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Leba Keir Starmer ameyataja matukio ya chama tawala kama sarakasi zilizosheheni visa na mikasa. Akizungumza na BBC amesisitiza kuna haja ya kuitishwa kwa uchaguzi mkuu, hatua ambayo inahitaji uungwaji mkono kutoka kwa wabunge wa Conservative. Bwana Starmer amesema Uingereza haihitaji waziri mkuu mwingine wa Conservative bali mageuzi ya serikali. Kwa miezi kadhaa sasa, Uingereza imekumbwa na mzozo mkubwa wa kisiasa na msukosuko wa kiuchumi.
Nam ni ripoti yake Mariam Dodo Abdalla. Na tukielekea sasa Somalia, takriban watu 9 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya waasi kuishambulia hoteli moja nchini humo. Maafisa wa usalama wamesema hali imedhibitiwa baada ya kuwaua washambuliaji watatu. Nasteha Mohamed na taarifa hii.
Vikosi vya usalama katika mji wa bandari wa Kismayu vinasema vimemaliza shambulizi katika hoteli ya Tawakal kusini mwa Somalia baada ya kuwaua watu wote wenye silaha waliovamia ukumbi huo maarufu siku ya Jumapili. Watu kadhaa waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya. Mamlaka imeonya kwamba idadi ya vifo huenda ikaongezeka zaidi. Milio ya risasi ilisikika katika eneo hilo baada ya mshambuliaji wa kujitoa mhanga kuvamia gari lililokuwa na vilipuzi kwenye lango la hoteli hiyo. Watu watatu wenye silaha kisha waliingia ndani na kuwafyatulia risasi watu. Kundi la wanamgambo wa Al-Shabab lenye uhusiano na lile la Al-Qaida limedai kuhusika na shambulio hilo. Kismayu umekuwa na amani kiasi tangu Al-Shabab wafurushwe nje ya mji huo wa bandari mwaka 2012. Ripoti zinasema wazee wa eneo hilo na polisi walikuwa wakifanya mkutano katika hoteli ya Tawakal kupanga jinsi ya kupambana na kundi la Al-Shabab. Wanajeshi wa shirikisho wanaosaidiwa na vikosi vya Umoja wa Afrika na wanamgambo wa koo za ndani katika wiki za hivi karibuni wamechukua maeneo makubwa kutoka kwa Al-Shabab, lakini kundi hilo bado linaua kutokana na uwezo wake wa kufanya mashambulizi kama haya ya ndani ya Somalia na katika nchi jirani kama Kenya.
Nam ni Nasteha Mohamed na shambulizi hilo lililotokea huko Somalia. Golgota Magabe Mkono wa GGM Unit Geita, Tanzania, anasema Uingereza inapaswa kufanya juhudi za kupambana na kudhibiti migogoro isiyokuwa na tija katika taifa hilo. Asante sana Robert Mwenda wa Songea, unasema Umoja wa Mataifa mko wapi? Tafuteni ama tatueni mgogoro wa Urusi na Ukraine. Asanteni kwa wale wote ambao mnaendelea kututumia ujumbe wenu katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Lakini saizi moja kwa moja na kupeleka hadi kwa Shedrack Mwansasu akupashe habari za michezo. Karibu Shedi.
Asante sana Karobi. Ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Tottenham Hotspur Antonio Conte amewasihi mashabiki wa klabu hiyo kuwa wawe na subra baada ya timu hiyo kupata kichapo cha mabao 2-1 nyumbani jana Jumapili dhidi ya Newcastle United. Umati wa watu wa mashabiki wakiwa nyumbani waliizomea timu yao kwa kupaza sauti kubwa wakati wa mapumziko ya mchezo, na vijana wa Conte hawakuwa katika hali ya ubora kwa wakati wote. Kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta amekiri kuwa mchezaji Gabriel Jesus amekuwa na utovu wa kinidhamu na Arsenal ilipocheza jana Jumapili pia dhidi ya klabu ya Southampton. The Gunners wakiwa ugenini St Mary's, mchezaji Granit Xhaka alitangulia kuifungia Arsenal goli kunako dakika 11 akifunga bao katika mechi hiyo, huku mchezaji Gabriel Jesus pia akikosa kufunga goli kwenye mchezo huo katika kipindi cha kwanza cha mchezo, na mshambuliaji wa Southampton raia kutoka taifa la Brazil Stuart Armstrong akifanya matokeo ya mchezo huo kuwa sare ya bao 1-1.
Anaingia ndani, anapiga pasi, anapiga goal! Dakika ya 64 kipindi cha pili, Stuart Armstrong anaisawazishia Southampton. Makosa alifanywa na Arsenal katikati ya uwanja, kamkuta Adam Armstrong, piga pasi ya pembeni kule kumtafuta Elyounoussi ambaye akaingia ndani akapiga chenga wachezaji wawili wa Arsenal, akatoa pasi nzuri kabisa kwa Stuart Armstrong. Southampton 1, Arsenal 1.
Hayo ni matokeo ya mechi za jana Jumapili katika wikendi hiyo, lakini ligi kuu ya soka England itaendelea tena hii leo Jumatatu kwa mchezo mmoja ambapo wagonga nyundo wa London West Ham United watoka nyumbani wakiwakaribisha AFC Bournemouth. Kwenye mbio za magari ama langalanga ama Grand Prix, dereva Lewis Hamilton ameiomba timu ya Mercedes iweze kupambana katika mashindano dhidi ya Carlos Sainz na Max Verstappen kwenye mashindano ya United States Grand Prix. Hamilton ataanza kucheza kwenye nafasi ya tatu dhidi ya Silver Arrows baada ya mchezo wao wote kuweza kupandishwa katika daraja cha kiwango kufuatia matokeo ya hatua ya penalti dhidi ya Charles Leclerc pamoja na Sergio Perez. Na mwanariadha wa Kenya Kibiwott Kandie jana Jumapili amefanikiwa kuwa bingwa mbio za Valencia Half Marathon kule nchini Hispania. Mwanariadha huyu ambaye ni askari wa jeshi alitawala kwa upande wa wanariadha wanaume akishinda mbio za kilomita 21 kwa kutumia muda wa dakika 58 na sekunde 11. Mwanariadha huyo wa zamani mwenye rekodi ya dunia kwa umbali huo alikuwa katika kundi la watu sita lililokuwa mbele baada ya kutimka katika kilomita 10, na hata hivyo alifanikiwa pia kujitoa katika kundi hilo katika hatua za mwisho akimaliza mbele ya Mwethiopia Yomif Kejelcha. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Karobi.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo asubuhi, serikali ya Tanzania imeendelea na zoezi la kudhibiti moto uliozuka katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amejiondoa katika kinyang'anyiro cha kumrithi Liz Truss kama waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Na Umoja wa Afrika umethibitisha kuwa mazungumzo ya kutafuta amani kaskazini mwa Ethiopia yataanza leo Jumatatu nchini Afrika Kusini. Je, juhudi hizi za hivi punde zitafaulu kuvimaliza vita vya Tigray? Ndilo gumzo letu leo asubuhi. Hii ni BBC. Saa 12 zimekatika dakika 16 saa za Afrika Mashariki. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Amka na BBC ukiwa nami Caro Robi. Asante Machenji Lupemba pamoja na Masanja Kuyanja msanii huyu kwa kutegea sikio matangazo haya. Vilevile Ben Willi unasema kwamba uko nasi katika matangazo ya leo asubuhi. King Majuto na Nduwayo Ezekiel ukiwa kule Uganda. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi yupo ziarani nchini Tanzania. Ziara hii inagusia masuala kadhaa muhimu ya kuchochea shughuli za kibiashara ikiwemo miundombinu ya kusafirisha bidhaa pamoja na masuala ya ulinzi na usalama. Awali nilizungumza na mwandishi wa BBC Florian Kaijage akiwa Dar es Salaam aliyefuatilia yaliyojiri katika siku ya kwanza ya ziara hiyo ya Rais Tshisekedi.
Kwa mujibu wa viongozi hawa, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ni kwamba hii ni ziara ambayo imejikita katika masuala kama ya mawasiliano, teknolojia na posta.
Nchi zetu zimepiga hatua kubwa kiasi ambacho wiki hii mawaziri wetu wa fedha wa DRC, Burundi na Tanzania walikutana kule Marekani pamoja na taasisi za Shirika la Fedha Duniani lakini na Benki ya Dunia na kukubaliana kuomba fedha kwa pamoja, mkopo wa pamoja wa kukamilisha reli endayo kasi ambayo itatoka Kigoma ipite Burundi na kwenda mpaka DRC.
Umesainiwa makubaliano ya awali kati ya hizo nchi mbili, ambayo makubaliano ambayo yalisainiwa na waziri wa habari, teknolojia ya habari wa Tanzania pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo pia masuala ya ulinzi na usalama na vile vile katika masuala ya miundombinu.
Kaijage, ungetuelezea mgeni ambaye ni rais wa Kongo Tshisekedi amegusia masuala yapi katika ziara yake?
Rais Tshisekedi amegusia suala la usalama ambalo anaonekana kama vile ni jambo ambalo bado linasumbua, na wakati fulani akizungumzia pia masuala ya nchi jirani ambayo pamoja na kwamba hakuweza kuitaja jina hiyo nchi jirani, lakini akasema kwamba anapata wasiwasi kwa nini nchi hiyo bado inakuwa inajihusisha na masuala ambayo yanafanya usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutetereka, na kwamba ziara hii inasaidia katika kuimarisha usalama huo. Lakini akazungumzia pia suala la mazingira, anasema kunahitajika jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba masuala kwa mfano kama ya kulinda misitu, mambo ya kukata miti ovyo inadhibitiwa, na akadokeza kama ambavyo pia Rais Samia alikuwa amedokeza awali kwamba katika mkutano wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika nchini Misri, ule wa kimataifa au maarufu kama COP27, watazungumzia kama kanda SADC pamoja na Afrika Mashariki namna ambavyo wanaweza wakaimarisha masuala hayo pamoja na mambo ya kuzalisha umeme.
Naam, ni mwenzangu Florian Kaijage hapo akitueleza kuhusu ziara ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukisonga mbele, msikilizaji, na sasa tunautizama mzozo wa Ethiopia ambako Umoja wa Afrika umethibitisha kuwa mazungumzo ya kutafuta amani kaskazini mwa Ethiopia yataanza leo Jumatatu nchini Afrika Kusini. Akizungumza katika kikao cha faragha cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema juhudi za kuumaliza mzozo huo Ethiopia hata zimeshachelewa.
It's past time for all of the parties to lay down their weapons and return to peace.
Muda umepita kwa pande zote kuweka silaha chini na kurudi katika amani.
It is past time for a cessation of hostilities and for unhindered humanitarian access to all those in need.
Muda umeshapita kusitisha uhasama na kuruhusiwa kuwafikia wanaohitaji misaada ya kibinadamu pasi kizuizi chochote, na muda pia umepita kwa vikosi vya ulinzi vya Eritrea kusitisha operesheni ya pamoja ya kijeshi na kwa Ethiopia kuitaka Eritrea iondoe wanajeshi wake kutoka kaskazini mwa Ethiopia.
And it is past time for your Eritrean Defense Forces to halt their joint military offensive and for Ethiopia to ask Eritrea to withdraw its soldiers from northern Ethiopia.
Tunafurahi AU imetangaza mazungumzo yanaanza Jumatatu Afrika Kusini, na tunakaribisha kauli nzito ya Umoja wa Afrika na uwajibikaji wa serikali ya Ethiopia na mamlaka Tigray kushiriki mikutano hii.
Made by the African Union, the AU Peace and Security Commission today. And we welcome the stated commitment by the governments of Ethiopia and Tigray regional authorities to participate in these meetings.
Na msikilizaji, na katika gumzo hii leo tunaangazia juhudi hizo za hivi punde za kuutafutia ufumbuzi mzozo wa Tigray. Wachangiaji wetu ni mchambuzi wa masuala ya kanda ya pembe Afrika Abdullahi Boru na mwandishi wa BBC wa kitengo cha BBC Monitoring Beverly Ochieng ambaye amekuwa akiyafuatilia kwa karibu matukio yanayojiri Ethiopia. Na kwanza nimetaka kufahamu hali kwa sasa ikoje.
Kwa sasa vikosi vya Ethiopia vimekamata mji kadhaa vya kimkakati katika mkoa wa Tigray na wanaonekana kuwa njiani kuelekea mji mkuu wa Mekele. Jana ENDF ilikamata Aksum na Adwa kaskazini Tigray, siku chache baada ya kukamata Alamata na Korem huko kusini. Pia kulikuwa na maandamano makubwa mjini Addis Ababa kupinga kile wanaharakati walikuwa wanaita uingiliaji wa kigeni katika masuala ya Ethiopia. Ethiopia imekuwa na chuki dhidi ya uingiliaji na kusisitiza kwamba ni mzozo wa ndani, lakini hata hivyo madai kwamba ENDF inapigana pamoja na vikosi vya Eritrea pamoja na shutuma za Ethiopia yenyewe kwamba vikosi vya Tigray vinapata msaada kutoka kwa mwingizaji wa kigeni ambaye haijataja jina zimesababisha wasiwasi wa kikanda na kimataifa. Lakini zaidi ya hayo, idadi ya wale ambao bado wanakosa msaada ya kibinadamu au kupata huduma za msingi kama umeme, mawasiliano ama asasi za benki tangu vita vilipoanza Novemba 2020 bado inaleta wasiwasi huko eneo la Tigray.
Abdullahi Boru, umemsikia hapo Beverly akituelezea hali kwamba bado si nzuri, hali ni tete katika jimbo hilo la Tigray ambao bila shaka ndo mzizi wa juhudi hizi za kutafuta amani. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amenukuliwa akisema kwamba yuko tayari kwa mazungumzo wakati wowote, sehemu yoyote ile, ila msemaji wa TPLF hajapatikana kutoa tamko lolote. Hii inatoa taswira gani?
Taswira ambayo inatoa ni kwamba bado kundi hilo la TPLF ama ukipenda serikali ya jimbo la Tigray bado hawana imani ya moja kwa moja kuwa mazungumzo hayo yatafanikiwa. Ukikumbuka kwamba mazungumzo hayo yanafanyika baada ya mazungumzo sawia kukosa kufanyika wiki kadhaa zilizopita. Kwa hiyo hiyo ni inatia hofu, lakini kinyume na mchakato wa awali, mchakato huu unaonekana kwamba una uzito fulani nyuma yake. Serikali ya Marekani imesema kwamba itaunga mkono juhudi zozote za Muungano wa Afrika kuhakikisha kwamba mchakato huu utaweza kufanikiwa, lakini bado hali yenyewe haileti natija kwa kuwa ni nini jambo ambalo watakwenda kulizungumzia bado hawajakubaliana, ama kama wamekubaliana hawajaelezea kinaga ubaga mbele ya kila mtu. Kwa hiyo tunasubiri ni nini ndio masuala ambayo yatazungumziwa.
Mazungumzo ambayo yanatarajiwa kuanza leo huko Afrika Kusini yanasimamiwa na mpatanishi ama mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika Olusegun Obasanjo, rais wa zamani wa Nigeria, akisaidiwa na naibu rais wa zamani wa Afrika Kusini na vilevile aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Beverly, ukiangalia hawa ambao ndo wapatanishi na juhudi ambazo zimeshapigwa katika kipindi cha nyuma, kunatoa matumaini ya kwamba pengine kipindi hiki kutakuwa na angalau hatua za kuridhisha katika juhudi za kuleta amani kaskazini mwa Ethiopia?
Kwa sasa nadhani ni kutuliza vyama na kuacha mapigano. Hali isiyotabirika ya mzozo ya Ethiopia inafanywa kuwa vigumu kusema kama mazungumzo haya yatakuwa muhimu kwa kutosha kuzima vita. Hata hivyo, inasalia kuwa hatua muhimu ya kwanza ikiwa pande zote zitakuwa mezani. Kwa hii itakuwa ni mara ya kwanza angalau hadharani, kwa sababu kumekuwa na ripoti za mazungumzo za faragha watakutana tangu vita vilipoanza. Lakini naweza kuongeza kwamba matamko ya Abiy yametoka wakati mwafaka. Ni kama alikuwa anasubiri kuzungumza vita akiwa na uhakika kama ana uwezo wa juu, na sasa hivi wakati jeshi la Ethiopia iko njiani kuelekea Mekele.
Abdullahi, unadhani kwamba ni mambo gani ambayo bado yanaleta ukakasi na kutoaminiana kati ya pande hizi mbili ambayo lazima yafanyiwe kazi hata kabla ya mazungumzo kuanza leo?
Kimsingi mambo ambayo yangependa kupigwa msasa hususan kwa upande wa serikali ya Tigray ni pamoja na kwamba msaada za kibinadamu ziweze kupata fursa ya kuingia katika eneo hilo. Kama tunavyozungumza sasa hivi, zaidi ya watu milioni 5.2 katika eneo hilo hawana nafasi, yani hawajapata msaada kutoka kwa mashirika ya kutoa misaada, na mashirika hayo yamenyimwa nafasi na serikali. Kwa hiyo suala hili litakuwa ni suala ambalo litakuwa linahitaji msasa mkubwa. Kingine ni usitishwaji wa mapigano. Kadri mapigano yanavyoendelea, itakuwa ni vigumu sana kwa mashirika ya kutoa misaada kuweza kupeleka misaada. Kwa upande wangu, kingine ni kwamba wanajeshi wa Eritrea kadri wanavyosalia nchini Ethiopia katika mapigano hayo, kundi la TDF litazidi kusema wao wakiondoka mapigano yasitishwe na vyakula vya misaada viweze kuingia katika eneo la Tigray. Wao wako tayari kufanya mazungumzo.
Mchango wa Eritrea katika suala hili zima la kutafuta amani, Beverly, unadhani kwamba pia nao wangeweza kualikwa katika mazungumzo?
Kwa sasa haionekani kama Eritrea itaalikwa, sababu hata kwa muda mrefu wamekuwa wakipinga maoni kwamba wana uhusiano na vita hii ya Ethiopia.
Na Abdullahi, wewe kwa upande wako unaonaje hilo swala la Eritrea na mchango wake, kwa sababu ni nchi ambayo imetuhumiwa pakubwa kuwepo kwamba imechangia katika mzozo huo kuendelea pia kuwepo katika eneo hilo la Tigray?
Iwapo serikali ya Eritrea itahusishwa katika mazungumzo haya, basi kundi la Fano ambalo ni kundi ambalo linatoka jamii ya Waamara ambao pia wameshiriki, kwa hiyo itakuwa ni vigumu, lakini na isisahaulike kwamba serikali ya Eritrea imewekewa vikwazo chungu nzima na mataifa ya kigeni, kwa hiyo italeta tashwishi kidogo, lakini katika siku za usoni ni lazima makundi yote ambayo yanayohusika na mapigano hayo yaweze kukaa kwenye meza ya mazungumzo, ndipo suala hili liweze kutatuliwa mara moja.
Tukisalia hapo pia katika suala hilo la nchi za kigeni na mwingilio wao kwa njia moja au nyingine, iwe ni hasi ama ni kuleta tija, mbona Afrika Kusini, mbona isiwe kwamba mkutano huu ungefanyika Ethiopia kwenyewe ama nchi jirani zilizopo katika kanda ya Afrika Mashariki au katika upembe wa Afrika?
Cha msingi ni kwamba kwa serikali hii ya Marekani, serikali ambayo imeipa shughuli hii msukumo mkubwa, wanaiona serikali ya Afrika Kusini kama serikali ambayo ina uwezo, na kwa hiyo serikali ya Marekani imekuwa ikiipa suala hili msukumo mkubwa, pengine ni katika kumhakikishia waziri mkuu wa Ethiopia kuwa isije ikaonekana kwamba Kenya inaegemea upande moja, japo haliegemei. Kwa hiyo ni kuweza kujenga imani yake na imani ya serikali yake kwamba iwapo wengine watahusishwa, serikali ya Afrika Kusini na wapatanishi wengine, pengine serikali ya Ethiopia itaridhikia shughuli nzima. Sidhani kama wanaweza kuongezea kingine ambacho mataifa katika eneo hilo la upembe wa Afrika hususan Kenya hawataweza kulichangia.
Kwa hali na msikilizaji, na kufikia hapo basi ndipo tunapohitimisha Amka na BBC kwa sasa. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Nasteha Mohamed pamoja na fundi wa mitambo Terry Chege, mimi ni Caro Robi msikilizaji, na hii ni BBC. Shukran na kwa heri.